Mnajua nini maze? Ni baada ya msoto wa siku nyingi, shimo limetema leo nina pesa zingi. Kumbuka nishakesha kama mlinzi, enzi na zisaka wapo alonita pimbi. Weko mapia utoe loki, tulosaka tumekaza tukazimeki. Ya unaitwa Coyo, wengi wanapenda kuniita Coyo na ndio nafahamika kwa jina hilo. Na hapa nipo kwa ajili ya kazi yangu mpya. Nadhani watu wengi wameshaisikia redioni, lakini ni kazi ambayo imepokelewa vizuri na naamini utaenjoy baada ya kuiona. Ni bonge moja la kazi ambalo inaitwa Itakucost, na usipoiona nadhani itakucost pia.
Toleka gina maisha gize. Baleko lemba kutuko bibize. Unajua nini maze? Toleka gina maisha gize. Yeah. Gize. Baleko lemba kutuko bibize. Coyo. Bize. Yeah. Kama kujuana siwe tabu. Pegi unagongea pambo unagongea leo unaniomba pombe klabu. Kuwa na adabu. Biti ya singeli wezi dabu. Wedada unedanganywa na mashost, picha za utup ndo na post. Itakucost. Kikinezo chura za kuboost na umbea mbea kushinda saloon. Itakucost. Kinachokupa stress kinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki. Kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti. Mungu kakupa roho safi, umejipandikiza roho mbaya.
Yeah, kwa wengi wa Tanzania wasionifahamu, mimi ni mtu wa Mwanza, ni Msukuma original, na wengi wananifahamu kwa jina la, watu wa nyumbani wananifahamu kwa jina la Makoe. Ni Msukuma na nimeanza mziki nikiwa kanda ya Ziwa na nimepata bahati ya kufahamika sana kanda ya Ziwa. Lakini baada ya kupata management yangu ambayo imenisimamia sasa hivi Tetemesha Entertainment, ambayo imenisimamia sasa hizi na kufanikisha kazi zangu kumove sana kwa ukubwa huu ambao sasa hivi watu wanapokea vizuri wa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo naamini mapokeo yataendelea kuwa mazuri na kazi, watu wategemee kazi nzuri na tutafika mbali kwa ujumla, mimi na management yangu, na imani utapata unachokihitaji. Yeah, siku zote kitu kizuri huwezi ukakipata kwa njia rahisi tu, lazima ukutane na changamoto za hapa na pale. Mimi nimeanza mziki nikiwa najisimamia mimi kama mimi. Nimeanza mziki nikiwa Mwanza, nilikuwa napata changamoto kubwa pale ninapohitaji kufanya kitu kikubwa zaidi, alafu uwezo wangu unakuwa unaishia kwenye utunzi. Sawa, nitatunga kitu kikali, lakini nitafanya ngoma itakuwa kali, lakini mwisho wa siku nitahitaji kufanya video kubwa, lakini unakuwa huna mtu wa kuweza kukusupport au kuweza kukushika mkono kuweza kufanya kufanikisha kupata jambo lako unalohitaji. Mwisho wa siku inakuwa ni changamoto kubwa kwako. Lakini nashukuru changamoto pia zimenijenga na kunifanya nizidi kuamini kabisa kwamba yawezekana nikifanya audio kali itaendelea kunifanya nizidi kumove. Lakini baada ya kukutana management yangu pia nashukuru imeweza kufanya kazi zangu zimeweza kusikika kwa ukubwa ambao nimeutegemea. Kwa hiyo changamoto kiasi fulani zimenijenga, ingawa hazikosi, ndio kama hivi kutamani kufanya kitu kikubwa, lakini unakuwa kwa kuwa uko chini na unahitaji kufika juu na huna mtu ambaye anakushika mkono, inakuwa ni ngumu kwako. Kwa hiyo ni kama changamoto ambayo naiona ni kubwa kwangu. Yeah, mimi Kid Bway nimekutana naye nikiwa Mwanza na nilikuwa na kazi yangu ambayo nilikuwa nahitaji kuifanya iwe kubwa, kwa sababu nimefanya kazi nyingi nyuma zikawa zinafahamika sana kanda ya Ziwa, lakini nilihitaji nifanye kazi kubwa ambayo ingenitambulisha kwa Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Mwisho wa siku nikaamua kufikiria kwamba ni mtu gani ambaye naweza nikamfika, kwa sababu nilimuona Kid Bway ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia mziki wa wasanii hasa wa Mwanza na wasanii wadogo kwa ujumla. Nikasema kwamba kwa nini nisimfuate, ingawa ameshatokewa na vitu vingi nyuma, lakini nikamfuata nikamwambia, bana bro, mimi nina kazi yangu hii hapa, ila nahitaji support yako na nahitaji tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ila kumbe naye alikuwa ananifikiria. Mwisho wa siku akaniambia, bana, mimi nilikuwa nakufikiria na mimi nilikuwa nahitaji tufanye tu kazi. Mwisho wa siku tulikuwa tumefikia kwenye hiyo kazi, matokeo yake tukafanya video ya hiyo kazi na tukaandikisha, tukapeana mikataba kama kawaida. Mwisho wa siku mpaka saa hizi nipo chini ya Tetemesha Entertainment, ndio hivyo, ambayo iko chini ya Kid Bway na timu yake kwa ujumla. Tunafanya kazi na tunaamini tutafika tunapohitaji. Yeah, kikubwa mimi naweza nikasema kuniongezea mashabiki pia ni faida kwangu. Imeniongezea mashabiki pia na imeniongezea, kuna baadhi ya connection imenipa. Kwa sababu kuna watu ambao nilikuwa sifahamiani nao pia nimefahamiana nao ambao kwenye industry ya music, na kuna mashabiki wengi ambao nimewaongeza sio Tanzania tu na nje ya nchi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Imenipa faida kwa kiasi fulani, ingawa sijaanza kupiga show na shows naanza baada ya Itakucost kutoka, ndo tumeplan kwamba nitaanza shows. Idea Itakucost nimeipata nikiwa njiani, tupo kwenye gari, nilikuwa naelekea Mwanza, natoka Dar naenda Mwanza. Nilikuwa nimetumiwa beat na producer wangu Day Dream himself ambaye yupo Mwanza, Over the Classic.
Toa msaada kwa shwari wakuite danga, tupa stori ya kwako kumbe amepanga. Maisha ligi kila mchezo siku hizi samba, na ukipenda vya kule mjini watakumanga.
Amenitumia beat nikiwa njiani naisikiliza ile beat.
Unashanga tunavyo kiki bora, ukifosi kuwa sisi watakukiki boga.
Yani ikawa najaribu kupita tu kufuatilia nitapata kitu gani. Mwisho wa siku nikapata idea ndiyo pata ni ya kuongelea maisha ambayo nayaona, hasa maisha mtandaoni. Watu wengi mtu anatamani kuonekana hivi wakati maisha yake hayako hivyo. Yani ana force maisha kwa kutumia, kwa kudanganya watu, yani anatudanganya, anatuektia kiufupi. Kwa hiyo nilivyokuwa naona vile, na licha hivyo na mambo mengine kibao ambayo nimeyaona mtaani pia, nikapata idea Itakucost na nimeitunga nikiwa kwenye gari. Nimeitunga mpaka kufika Mwanza, nimemaliza kila kitu. Kufika ni kuingiza vocal, mwisho wa siku ame Day Dream, nimefanya audio, nimefanya Mwanza kwa Day Dream himself akishirikiana na Kid Bway. Wamefanya mpaka wamemaliza kazi yangu, na video nimefanya Wanene kwa Destro, na amefanya kitu ambacho nilikuwa nakitarajia na uongozi wangu ulikuwa unatarajia hicho kwa sababu tulikuwa tumejipanga kupata kitu kikubwa cha namna hii.
Na marafiki ni mafeki niga, usitamani kuwa wao itakukosti iga. Sifa vingi visa kwa ofa za bia chunga utajuta.
Ndio hivyo.
Unatamani mbele upatose kwa Nyerere na kiherehere, pitia rap kinachokupa stress kinatoka wapi?
Unajua mara nyingi mimi sipendi, hata uongozi wangu haupendi kuongelea gharama. Unajua gharama ya kitu inajionyesha yenyewe kwamba umeona kabisa kwamba hiki kitu kina ukubwa upi.
Kipato cha bubu naonga laki, kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti.
Mwisho wa siku unaangalia unaona kabisa kwamba ni video moja kali. Sasa video kali huwezi kuipata bila kuigharamikia. Na nadhani ukiangalia vizuri video yangu utajua kabisa kwamba sifuri nyingi zimehusika mle. Yeah, wasanii wanaongezeka, wanazidi kuwa wengi, na wanavyozidi kuongezeka hata wakubwa wenyewe wanatetemeka, wanaona kabisa kwamba wasanii wadogo wamepania na wana malengo makubwa. Kwa hiyo wasanii wakubwa nao wanajikuta wanakaza zaidi, lakini pamoja na kukaza zaidi pia wadogo nao wana uwezo. Alafu muziki sasa hivi, muziki umebadilika sasa hivi. Watu waangalie, shabiki sasa hivi wameelewa, waangalie kwamba fulani kwamba kwa kuwa ni fulani hakuna, wanataka wapate kazi nzuri. Kwa hiyo kazi nzuri inapotoka hata kama ni kwa underground, mwisho wa siku shabiki anaweza akaipenda au asipende. Na kikubwa mimi nilichojipanga ni kwamba nimejipanga kuwa mfano wa kuigwa. Nahitaji kuwa msanii mkubwa sana zaidi hapa nilipo, niwe mkubwa zaidi kwa wasanii waliopo wakubwa tunaowaona, wanaoona kabisa kwamba hawa ndio wanaowakilisha Tanzania. Natamani kuwa pale ili kwamba na mimi niwe mfano wa kuigwa. Mwisho wa siku mtu aseme natamani kuwa Coyo. Kwa hiyo ndio lengo langu kubwa kwenye muziki huu wa Tanzania, na nahitaji kuifikisha Tanzania mbali kwa muziki wangu naofanya.
Maisha ya kuact nasemaga bongo bahati mbaya, sifa vingi visa kizidisha itakukosa.
Ukubwa wa kwanza naohitaji ni kwamba muziki ni kazi yangu. Muziki umeshakuwa kazi yangu na ni ofisi yangu kiufupi. Kwa hiyo ndio utakaonipa mkate wa kila siku na utakaoweza kufanya familia yangu na maisha yangu yazidi kwenda. Kwa hiyo nahitaji niboreshe biashara yangu ili izidi kuwa kubwa, na kuwa kubwa ni pale ambapo nitakapoongeza mashabiki wengi kwa kazi yangu, kwa kitu ninachokifanya. Kwa hiyo kama nitaendelea kutoa kazi nzuri ambazo zitaleta ukubwa huo wa kupambanishwa na kazi zingine na zikaonekana zingine zipo chini ya kwangu ipo juu, ukubwa huo ndio naohitaji, na nahitaji ukubwa ambao utanifanya niwe mfano wa kuigwa. Mtu aseme kabisa kwamba bana, mimi natamani kuwa kama fulani au kufikia level ya fulani. Kwa hiyo ndicho ninachokimaanisha, na naamini kabisa kwamba nitafika pale, kwa sababu nikiangalia hatua ninazozipiga kutokea kwenye kazi yangu ya kwanza mpaka nilipo hapa saizi na mapokezi ya kazi yangu mpya yanavyopokelewa, naamini kabisa kwamba lazima nifike, na ninajiamini na uwezo ninao. Wanakwambia kazi zangu mimi, ndumba zangu ni kazi nzuri. Kwa hiyo kazi nzuri inamfanya hata kama kuna mtu alikuwa anataka kuniwangia mwenyewe anaona sasa nitamwangia vipi. Alafu kitu kingine, uwezo ukapiga ndumba, wewe uwezo ukajilazimisha kuwa Ronaldo alafu hujui hata danadana. Huwezi. Kwa hiyo ukweli utabaki kuwa ukweli. Kama una uwezo ni uwezo tu, kama huna uwezo uwezo ukaroga eti bubu aroge aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi wanaonipa nguvu hasa ni wasanii ambao wanaonekana ni wakubwa, alafu kuna wasanii wengi ni wa kuimba. Mfano mzuri mimi naweza nikamwongelea Ally K. Ni mtu ambaye wanamuona ni mkubwa na kweli tunamuona ni mkubwa, lakini kwa nini hamna wasanii wa hip hop ambao wanaonekana ni wakubwa kwa kiwango hicho? Wapo wakubwa sawa, lakini sio kwa kiwango hicho cha kulinganishwa leo hii na wasanii wa kuimba. Naamini kabisa muziki wa hip hop wapo watu wanaoweza kufanya vizuri na wakafika pale. Kwa hiyo nahitaji kuwa mfano wa kwanza kufika pale, na wanaonipa changamoto hasa ni hao ambao naweza nikakwambia ni wakubwa ambao wanaonekana ni wa kuimba. Kwa hiyo nahitaji kufika hapo. Ya, naweza kusema kwamba Leo hii huwezi kuongelea wasanii wakubwa Tanzania. Yaani mfano hata mtu yuko nchi ambayo tofauti na Tanzania, ukimuuliza unamjua nani Tanzania, hawezi kutajia wasanii wawili, watatu, wanne bila kumtaja Alikiba. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo inahitaji kuwa hivyo na mimi. Ikifika leo hii unatoka hapo unaenda nchi tofauti na East Africa, mtu unamuuliza bana, unawajua nani kutoka Tanzania, msanii gani unayemjua? Lazima akwambie COYO, namaanisha Coyo, ndio ninachokihitaji hicho. Ya, kwa Afrika mimi kwanza napendezwa sana na Sarkodie. Sarkodie ananifanya najisikia raha kuona rap inazidi kwenda mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninampenda na napenda kazi zake, napenda anachokifanya. Alafu kitu kingine kinachonifurahisha kwake ni kwamba ni mtu ambaye anaupenda ukwao pia. Mimi kitu kinachonivutia cha kwanza katika vitu vyote ni adabu. Najua sisi watu wa Mwanza, adabu. Yaani siwezi nikasema kwamba sawa una sura nzuri, wanasema una chura, sijui una nini, afu nakuagiza hata maji, niletee maji ya kunywa pale. Unaniletea maji ya kunywa, unakuja umesimama tu kama msela, shika maji ya taka, unapiga magoti, unasalimia, unafanyaje? Yaani kuna vitu ambavyo vinakufanya unampenda mtu hata kama ni yupo kinani, yupo kawaida. Ni hivyo. We dada unaidanganywa na mashosti, picha za utupu ndo unaposti, itakucost. Kiki na hizo chura za kubusti na umbea mbea kushinda saluni, itakucost. Hapana, sijamlenga mtu, ila sijamlenga star yoyote, ila kama ni ujumbe umemfikia na yeye ni hivyo hivyo ndio itakuwa imemfikia kwa staili hiyo. Kama imempata, kwa sababu mimi naimbia jamii kwa ujumla, sio yeye peke yake, nimeimbia na watu wengi wapo. Wanaweka, wanasema wanawekaga nini zile, wanaita sponge, wengine wanaweka sponge, wengine mchina sijui nini. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama imekugusa imekugusa. Za kujipa stress zinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki, kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti.
Kinachokupa stress kinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki, kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti. Mungu kakupa roho safi, umejipandikiza roho mbaya.
Kuna vitu vingine una force, yani kwamba wewe unaingiza kila siku 1000 moja, 1000 moja, unajaribu kuikusanya kila siku, afu unaenda unaonga, unaionga yote hiyo, unakusanya mwezi mzima unaenda kuonga. Mwisho wa siku baadaye si ndio unakaa pembeni unaanza kufikiria, ndio huko kukostiwa kwenyewe sasa. Mtu anaona kabisa kwamba mambo mengine anaenda zaidi ya uwezo wake, anajaribu kufanya vitu ambavyo viko juu ya uwezo wake. Kwa hiyo hiyo lazima ikukosti. Ambacho siwezi kusahau ni kuishi katika niliishi yani katika maisha ambayo nilipitia nyuma, kwa sababu mimi sikubahatika kumuona mamangu. Mamangu mimi nilisimuliwa tu, niliambiwa tu mamako yupo hivi, na bahati mbaya na mbovu hata picha moja sikuweza kuiona ya mamangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka saizi siwezi kukisahau. Kwa hiyo ni hivyo tu, kinabaki kichwani tu kwamba kufikiria nilikuwa na mama hivi na hivi basi. Ya kizuri ni kama hivi ninavyoona ambavyo naona kazi zangu zinapokelewa vizuri. Hicho ni kitu kizuri pia, kwa sababu ni maisha yangu ndio yanazidi kwenda kuwa mazuri. Unashangaa tunavyokiki boda, ukifosi kuwa sisi watakukiki boga, na marafiki ni mafeki niga, usitamani kuwa wao itakukosti iga. Sifa vingi visa kwa ofa za bia chunga utajuta. Unatamani mbele upatose kwa Nyerere na kihelehele, beat ya rap cheze segere. Kinachokupa stress kinatoka wapi? Kipato cha buku na honga laki, kujibebesha mzigo kichwa cha samaki, uendeshe familia na pesa za kubeti. Yani kama hivyo tu. Mzigo wangu umetengenezwa na Day Dream himself toka Mwanza, Over the Classic, akishirikiana na Kid Bway. Wamefanya audio imekamilika na video nimefanya na Destro toka pande za toka Wanene, na nimehakikisha tumepata kitu kizuri ambacho kitakuwa nadhani ukikiangalia kikuchoshi macho yako. Enjoy it.
Itakucost sifa vingi visa kizidisha. Itakucost. Toa msaada kwa shori wa kuite danga, natupa stori ya kwako kumbe amepanga. Maisha ligi kila mchezo siku hizi samba, na ukipenda vya bure mjini watakumanga.
Kitu cha kwanza naweza kuongelea hapo, naweza kusema kwamba mimi ni Msukuma. Kitu cha kwanza, kama ni Msukuma nahitaji kufanya pia unyumbani, huwa naupenda pia. Kwa hiyo natamani kila Kwanza inaleta radha kwenye kila wimbo wangu ninapofanya. Nikifanya, kuna watu hawajui Kisukuma lakini wakisikia ninavyokiimba kwenye kila wimbo, mtu anaona kabisa kwamba inaleta taste fulani ambayo mtu mpaka mwingine hajui kama ni Kisukuma. Anaweza kweli hicho ni Kisukuma hicho, kwa sababu ni Kisukuma fulani ambacho yani nimekiswitch, naweza kusema nimekiswitch kikakaa kwenye mdundo kikatulia na kikaleta ladha nzuri ambayo inakufanya mtu anafurahi, ana enjoy kupata kitu ambacho hajawahi kukisikia. Alafu kitu kingine kinanifanya nakuwa tofauti na wasanii wengi Tanzania. Kila mtu ana kitu chake, anafanya hivi anafanya hivi, lakini mimi nahitaji kuwa tofauti. Mtu aone kabisa kwamba hata kama asiponijua akasema, yule jamaa anaimba, huwa anaimba nyimbo zake alafu nasikia kuna kiruga fulani anachanganya. Naipenda sana ngoma yake. Kwa hiyo tayari hapa atakuwa ameshampata Coyo kwa staili hiyo.